Naitwa Salim Haji Mangala, mwanachama wa tawi la Ngome Kongwe.
Hebu niambie, mechi ya Jumamosi mmejipanga vipi?
Mechi ya Jumamosi sisi kulingana na kama watu wa tawi na nia na mazumuni kulingana na kwenye uongozi wetu wa ngazi ya juu ulivyojipanga, na sisi tunapata maelekezo kutoka kwa viongozi wetu kwamba tujipange hivi, tujipange hivi, tujipange hivi, kwa tunakuwa nao sambamba.
Ndio.
Kwa nia na mazumuni Jumamosi tuwafunge Yanga, ili tuwafunga Yanga hata ule ubingwa unakuwa kwenye ladha tofauti na Yanga akikufunga alafu ukawa umechukua ubingwa, hii ina maana kwa sababu ukichukua ubingwa alafu nini tunakufungeni nyinyi bwana, nyinyi hamna lolote, si nini si nini, au sio bwana? Sisi hatutaki nia na mazumuni, kwa sababu tulipocheza mechi ya Zanzibar, kama unakumbuka mechi ya Zanzibar, wachezaji wangu walitukana sana. Umeona bwana, kitu ambacho sasa hatukulizika nacho mpaka leo tunacho moyoni.
Ndio.
Umeona bwana? Kwa maana hiyo sasa sisi Jumamosi nia tuifunge Yanga. Wao kule Zanzibar walisema wao tukutane na wapi? Dar es Salaam, baada ya kutufunga ile mechi ya kombe la Membe.
Ndio. Ndio.
Sawa bwana eh? Sasa siku sio Ijumaa, siku hazigani, siku zimeenda. Tarehe 8 ndio hiyo, kesho kutwa, panapo uhai tuombe tu uhai kwamba tufike Jumamosi, kwa sababu mbali huko kwa Mungu. Au sio bwana? Kwa hiyo tukishafika Jumamosi, shehe wangu, basi utajionea mwenyewe uhalisia wa mambo ulivyo.
Haya, tuliwahi kumsikia jana, kama sio jana juzi, kwa sisi watu wa habari Haji Manara alishasema kwamba siku kama tarehe 8 ni siku ngumu sana kwa watu wa Simba au Simba, yani tukicheza na Yanga, Simba tukicheza na Yanga kwenye siku ya tarehe 8 na kwa gani hamtoki. Unaizungumzia vipi wewe kama wewe?
Mimi hiyo si kubali. Ni kweli unaweza kuwa ugumu kwa imani ya ambao wao wanaona imani yao ndio iko hivyo. Lakini kulingana tulivyojipanga safari hii, hicho kitu hakitawezekana.
Kama unakumbuka mechi ya Zanzibar, mlivyokuwa mmecheza, kuna watu walikuwa wako pungufu. Je, una imani asilimia kubwa kwamba una uwezo wa kuifunga Yanga?
Yeah.
Kwa sababu unajua mechi ya Zanzibar Chama hakuwepo, mechi hii Chama yupo. Unaizungumzia vipi kwa undani kwamba Yanga wanatoka au kwa sababu ukiangalia Yanga na wenyewe wamejipanga vizuri na hawana injury, hawana chochote.
Sikiza nikwambie, Yanga wamejipanga na sisi Yanga hatuwadharau hata mara hii, hata mara moja.
Ndio.
Tunawajua Yanga vizuri vizuri tu, Yanga sisi tunawajua. Kwa hiyo sisi jinsi tulivyojipanga na wao, basi na wao kama wamejipanga, basi ishara itaonekana hiyo Jumamosi nani kajipanga vizuri. Lakini nia na mazumuni Jumamosi tuwafunge, na ishara tunawafunga.
Okay.
Tunawafunga kwa sababu sisi Zanzibar walitufunga wale, tulikuwa wachezaji karibu wote wameacha kwa ajili ya klabu bingwa au sio bana? Wakaja wakapata ile penalty wakatukana sana. Umeona bwana? Tena sio kutukana, wachezaji wakawa wanakatakata viuno nini gesa wanatukana. Kina Kisinda kina nani au sio bwana? Sisi kutukana kula tukulizika. Na tukufurahiwa nako. Siku zimefika, Jumamosi tukutane pale.
Na mmejipanga vipi kuhusu kuchukua ubingwa?
Ubingwa sisi tumejipanga, kwa sababu ubingwa sidhani kama kuna hoja kwamba tumejipangaje. Maana sisi tumejipanga tuchukue ubingwa. Na sio ubingwa tu, tumejipanga tuchukue FA. Hivi tu kama hivi vyote tunachukua hivi. Kwa sababu sisi safari hii japokuwa wenzetu wana ule ukweli hawautaki.
Ndio.
Ili binadamu uwe sawa sawa na usome hichi ukikubali hicho sio kila kitu ndio. Sasa Yanga wenzetu ukweli hawautaki kwamba wao na sisi sawa, wao klabu kubwa kama sisi au sio bwana, lakini sisi wenzao tumewazidi kidogo. Tumepiga hatua kama mbili tatu mbele. Wao hawataki hilo. Unaona bwana?
Niliwahi kupiga story na mshabiki mmoja wa Yanga, akaniambia nyie mlivyokuwa mmecheza na wale ambao walicheza na Yanga juzi, ambao wanaitwa waliocheza na Yanga juzi FA wale. Wanaitwa ni jina kidogo limenitoka. Prison. Nasema nyie mlipata nao tabu sana, lakini kwa Yanga imekuwa tofauti. Kwa hiyo akawa anazungumzia kwamba sawa, pengine Yanga tunaweza tukakosa, wanaweza wakakosa ubingwa. Je, kwa sisi Simba yani hawatatuweza tarehe 8 Simba hatoki. Sawa, ubingwa tunaukosa.
Sawa sasa, sawa kama ndio wamesimamia huko, Jumamosi inakuja. Jumamosi inakuja, na kama wao walisema walipata raha, Kwa nini waliambiwa wamepeleka milioni 40? Kwa nini? Kama walipata kiurahisi. Asukile si tumemuona Team captain.
Team captain.
Na sio Asukile, hata mwingine mwaka anaojua anasema neno hilo. Wale bila makando makando hawana kitu. Iko hivyo. Yanga bila makando makando hawana kitu. Yule mtoto yule Sinugazi sinani yule, yeye anapenda makando makando, kumbe wao ndio watu makando makando. Sasa Jumamosi.
Na vipi alikuwa anazungumzia sana kwenye mechi zenu kwamba Simba tunabebwa na nini na nini, unaizungumziaje?
Sasa Yanga, nikwambie Yanga kama wachawi juu. Yanga yani mchawi akubali ukweli. Na Yanga ndo wako hivyo. Umeona bana? Yanga kama wachawi, Yanga ukweli hawakubali kwamba Simba wako juu hawakubali. Na ndio maana hata yule bwana mdogo yule nani akila Makunda yule alitoka siku moja kwenye gazeti akawaambia tatizo letu sisi Yanga tunajifananisha na Simba. Hata kina Lunyamila wachezaji wao wanasema Simba sisi na Simba vitu tofauti bwana, au sio bwana? Lakini wao wameshikilia tu kwa sababu basi tutaona hiyo Jumamosi.
Vipi unazungumziaje? Kuna yote ambaye anaweza kaloga au kwenye hiyo mechi ya Jumamosi na uchawi?
Hapana bwana. Sisi tunatia dua tu bwana.
Au sio? Tupige dua tu basi Yanga atoki.
Sie dua.
Sisi wangu sisi tumefunga, sisi wangu tunatia dua tu.
Wanasemaga dua, lakini kuna habari ambazo nimezipata kwamba Yanga wapo Dar es Salaam, kuna sehemu wameenda.
Wamekimbia, tunajua, wafikia tujui.
Wamekimbia nini?
Kile wanachokifanya wao sisi tunajua, hebu fikiria. Wamekimbia hapa, Kigamboni wametoka, wamekimbia huko, mara wamegombana huko. Habari zote sisi tunazo.
Anarukaruka.
Kwamba si mwenyewe toka gombana na si na nani, tunazo habari. Sasa umeona nyoka. Sasa nyinyi mmetoka mjini mmeenda mapolini mtakosa kuona nyoka. Sasa hiyo si akili mbovu hiyo. Ndio iko hivyo. Kwa bana Jumamosi sisi Mungu akijalia labda itokee kudra ya Mungu. Unajua Mungu ndo muweza juu. Mungu anapopanga jambo lake linaweza likakuwa juu. Sio, unaelewa? Lakini Yanga kama Yanga anaweza kutufunga. Yanga kama Yanga ana uwezo kutufunga. Sisi tunataka tuwafunge wao. Last week tunatoka kwa South Africa au bana, tunafanya mambo yetu kwa sababu sisi sasa hivi watu wazima. Na au bana tunakuwa na mipango yetu iliyokamilika, hatubahatishi. Unaona bana, tunakwenda South Africa, tunakwenda kupiga game yetu, tunarudi hapa tunapiga game yetu hivyo.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga wanaokuja na matokeo uwanjani?
Wavumilie tu kwa sababu ndo mpira, na unapokuja na matokeo yako kwamba lazima nitaifunga Simba kwa sababu Simba mpinzani anamsumbuaga, sio anafanyaje?
Ndio mpira.
Wasije hivyo. Wasije hivyo.
Kuona asili, yani tuweke asilimia ngapi Yanga anakufa?
Mimi siweki asilimia ngapi Yanga anakufa, lakini sisi Yanga tunamuua.
Haji Manara juzi aliongea akasema kwamba tarehe 8 nyewe huwa hamtoki. Je, una kipi cha kuongea? Na ukiwa Haji Manara na wewe moja ni timu moja. Alisema tarehe 8 Simba wakikutana na Yanga ni ngumu kutoka.
Sio kweli. Manara hawezi kusema kwa sababu gani? Mimi nilimnukuu na Manara alisema tarehe 8 mimi naomba washabiki waje kwa wingi waone mpira na waone jinsi Yanga tunavyowagaragaza. Kwa sababu pale akasema kwamba ule Kisinda anakimbia ovyo tu kakimbiza digidigi. Sawa bwana. Sasa mpira huo huyu vile kama ukiangalia Miquissone ana spidi lakini Miquissone anaelewa. Sasa ile kama Kisinda kukimbia tu kama anakimbiza marathon. Hajui hata ile kufinya, amgeuze mtu vipi, hajui. Siku ile tu Onyango bahati mbaya pale. Kwa sababu Onyango pale aliogopa akienda hivi tena itakuwa foul kwa sababu ashamziba njia. Sasa Onyango pale ndo akaona heri iwe lawama kuliko fedha, akashika bega. Kwa hiyo yani nakwambia bro, si ni Yanga hawatuwezi. Hawatuwezi, wao acha tu waje.
Ukiangalia kwenye mechi ya Mapinduzi, kwa mimi nilikuwa nimeangalia mpira kwa sababu nilikuwepo, kuna Kisinda, kuna aliwatoa karibuni watu wanne. Na ile mechi ya Mapinduzi kama ulivyoniambia mara kwanza, unaniambia hamkuwa Simba wale. Je, unanihakikishia vipi kwamba Simba hii, kwamba Simba mliokuwa nao sasa hivi mtashinda? Kwa nini? Kwa sababu nikiangalia hamjasajili
Simba ile haikuwapo nani kama kumbukumbu yangu inavyonipa.
Chama.
Chama alikuwa yupo, Miquissone alikuwa yupo, Kwali alikuwa yupo. Sawa bwana.
Miquissone alikuwepo nafikiri.
Miquissone alikuwepo?
Alikuwa yupo.
Hayupo. Bwana mimi ndo mwenye Simba bwana bro bwana.
Sawa sawa sawa.
Wewe niachie swala la Simba bwana.
Tuendelee.
Alafu nani Lwanga alikuwa hayupo au vipi bwana? Kwa hiyo kusema kwa kweli bro, kuna nguvu imeongezeka zaidi, alafu isitoshe tena tukapata kocha anayejielewa, kocha anayeelewa mpira. Sasa Yanga anakicheza, ukiangalia ukiufuatilia mpira, Yanga akicheza mfumo ni huo huo mmoja. Alafu mna ule mpira kama ule mpira bilioni wa Simba ule.
Kama juzi tulivyocheza na nani hapa na Kagera. Kipindi cha kwanza pale tujifaa kama tuko spidi. Kipindi cha pili kama umeona wale wanatoka chezea wanarudishwa nyuma, unapelekwa hapa mara kwa Manula, mara kwa namba kwa nani kwa Shabalala, mara kwa Kapombe, mara kwa namba 4, mara kwa Lwanga kati hapa, mara kwa nani kwa Miquissone. Inarushwa tukishavuta kidogo alikuwa gumu akuja. Tukisharusha kidogo tu inarushwa ndefu.
Counter attack.
Watu tunakuja kati akina Molson ndio ikafanywa sababu pale akina Molson, akina Nyoni, mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo nao dawa yao inachemka.
Kuna mshabiki wa Yanga amesema kwamba nyinyi mtazoea watu wa Simba mtazoea kuwafunga wale tu wa kimataifa sijui ni kwa sababu, lakini sio kuifunga Yanga.
Ni kweli hilo swala naliongelea sana, hata sasa hivi tulikuwa tunaliongelea sana. Tukaambia sio safari hii. Kwanza hii mechi imekuja wakati mwafaka, wakati wa kujipanga na kwenda Saudi.
Ndio.
Tunangoja tupakie ndege ujue sisi wa. Watakiwa wapakie Abudi hapa waende kucheza na Mtibwa Morogoro hapa. Sisi sasa hivi ni watu wa ndege bwana.
Je, mtapaki basi kama kawaida au itakuwaje kwenye mchezo? Kwa sababu kama mna mechi ya kwenda Saudi, nafikiri kwa kocha mwenye akili anaweza akaweka kuna wachezaji wengine akaweka pending ili kwa ajili ya mechi inayokuja ambayo ni muhimu zaidi. Japo hii ni muhimu pointi 3, lakini ya kule pia ni muhimu zaidi.
Yaani mimi ninachelewa pale. Kwa hiyo kocha ninavyomuelewa, yule atapanga fulu.
Full mkoko.
Alafu fulu mkoko. Baadaye tushapata matokeo ataanza kutoa sasa. Kuna kufanya sabu.
Kwenye sabu.
Lakini naamini ataanza kupanga fulu.
Yanga anakufa ngapi?
Yanga nikwambia amekufa 3, 3-1.
3. 3-1.
3-1, huyu Mungu hapa yupo.
3-1.
3-1 bro.
Asante.
Karibu sana uwanja wa Benjamin Mkapa.
Asante, nashukuru.
Mimi ndo kambona Mavugo bwana.
Sawa sawa.
Toti Darajani.
Waambie mashabiki wa Simba, washabiki wa Simba kama nao walivyokuwa wanasema kwamba jamaa waje uwanjani na nini, waambie, alafu pia wapashe washabiki wa Yanga.
Washabiki wa Simba naomba yani waje, mwenye nyekundu yake avae, mwenye jezi nyeupe avae, tena aje ale ashibe vizuri, aje ajisikie vizuri, kwa sababu mambo yatakuwa mazuri, mimi naamini. Hawa Yanga hawa ambaye ajala naye ale vizuri kabisa, maana akirudi kule atakula. Ndicho ninachowaomba. Alafu ninachoomba waje pale tujae kama sitakavyojaa, wasiogope.
Sasa.
Dakika 90 ataamua pale.
Basi sawa sawa.
Tunaomba tu na muamuzi awe sahihi, waamuzi wawe sahihi.
Sawa.
Pasiwe na magando magando mengine.
Makando makando.
Makando makando sure.